Kwa jina naitwa Nasser Al-Salmi, niko na mwenzangu Khalid Al-Barwani maarufu kama Dola Kiarabu katika Instagram. Sisi ni Waomani ambao tulifanya road trip mwaka jana, tukatokea Oman kupitia kama nchi 8 mpaka kufika hapa Tanzania, na safari yetu ilikuwa nzuri sana. Na baada ya kufika hapa Tanzania tulipata mapokezi mazuri sana na tukafurahishwa sana mapokezi ya Tanzania. Kwa hiyo katika safari yetu tuliamua kufanya matembezi katika nchi ya Tanzania rasmi kwa ajili ya kuizunguka Tanzania yote au maeneo mengi ya nchi ya Tanzania. Na hivi leo tuko hapa kuwajulisha kuwa tumerudi kama tulivyotoa ahadi hapo awali, na Mungu akijalia safari yetu itaanza leo kuelekea Tanga kupitia maeneo mbalimbali ya vivutio vya kitalii na kueneza habari na kuwaeleza watu wote kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kutembelea sehemu zenye vivutio vizuri.
Safari yetu ya mwaka jana ilikuwa ni nzuri mpaka kufika hapa, tukafurahi na mapokezi mliotupokea. Kwa hivyo tulivyofika Tanzania tulikuwa kidogo kwenye rush na siku zilikuwa hazijitoshelezi. Hivyo basi tukaweka ahadi ya kurudi mara ya pili kutembea Tanzania peke yake. Hivyo tunapenda kushukuru serikali ya awamu ya tano na watu wake, tumepokelewa vizuri na tumepata support ya namna moja na nyingine. Hivyo basi tunachukua fursa hii kuitembelea Tanzania kwa niaba ya kutangaza utalii wa ndani ya nchi, na tumepata support ya vijana, hivyo tutaondoka hapa Dar tukiwa watu watano na tutakuwa tuna wa update nini kinaendelea, na tutapita sehemu nyingi za Tanzania ikiwepo kama Tanga, tutaenda Moshi, Kilimanjaro, tutaenda Arusha, Ngorongoro na mdogo mdogo tutapasua mpaka Mwanza. Kisha baada ya hapo tutajivuta kama muda unaturuhusu, tutaenda Bukoba, kisha tutarudi Kigoma, tutapita Katavi, Mpanda, Sumbawanga na hatimaye tutarudi Dar es Salaam. Lengo kubwa kabisa ni kuizunguka Tanzania yote, lakini kutokana na muda hatutaki kufanya mambo kwa haraka, hivyo tutajitahidi kupita sehemu ku make sure kwamba tuna enjoy na tunapita zile sehemu kuzijua kiundani zaidi na kujua culture na vivutio vilivyopo Tanzania, kama tunaamini ya kwamba Tanzania ni nchi ya pili inayoongoza kwa vivutio zaidi vizuri duniani. Kwa hiyo tutakuwa tuna post, tuna wa update tumefikia wapi na tunaendelea vipi, na inshallah kunapo haina uzima tukirudi Oman Team Dream Explorer tutaelezea zaidi tumeona kitu gani, tumependezewa na nini, na hatimaye tutaweza kushawishi watu wengi zaidi kutembelea Tanzania.
Kwa sasa walivyorejea, tunasema kitaalam tunaita kufanya recce. Yaani unapotaka kutangaza utalii ni lazima ufahamu kile unachokitangaza. Kwa sasa hivi wamekuja rasmi ili kujua ama kutembea wao kama wao, watambue kile wanachoenda kukizungumza kwao. Kwa hiyo malengo hasa ni kuzunguka nchi nzima, lakini ni kugusa nyanja zote tano au sita za kitalii: utalii wa kihistoria, utalii wa malikale, utalii wa bahari kidogo, fukwe tunasema, lakini pia utalii wa wanyama na sehemu zinginezo, hifadhi za taifa na upande wa misitu na vinginevyo vingi. Kwa hiyo kama walivyoeleza, tunaanzia safari yetu hapa Dar es Salaam leo inshallah kwa kupita ukanda wa Bagamoyo, Saadani, Utoboa Pangani, pengine tutaenda kulala Tanga. Baada ya hapo tutapita sehemu kadhaa kadhaa Tanga ikiwemo Lushoto, Magamba, Magoroto na sehemu zinginezo. Tutatoboa Mkomazi, tutaenda Kilimanjaro, tutapanda kidogo mlima, lakini tutaelekea Arusha National Park, tutaenda Manyara, tutatoboa Ngorongoro, lakini tutapiga boda to boda Serengeti mpaka kwenda kutokea Mara mpaka Mwanza. Kwa hiyo safari kidogo ni ndefu, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutafika vizuri, na sehemu zinginezo ambazo wameelezea basi tutapita, ili sasa katika safari hiyo yote ikiwa yenye malengo ya moja, wao kuyajua maeneo na kuvijua vizuri vivutio, lakini pili, lengo kubwa ni kutengeneza content. Tunasema ili kutangaza utalii ni lazima tutangaze kwa mfumo tofauti kidogo wa kuuza experience. Tunapozunguka tunatengeneza content ama tunatengeneza uzoefu wa safari yao Ili na wao waweze kushare na wenzao huko OMAN na nchi zinginezo zinazozunguka OMAN. Kwa hiyo tutaendelea ku update waandishi wa habari, lakini zaidi na zaidi maeneo yote tutakayoyapita kwa wadau mbalimbali wa utalii tunawakaribisha kushiriki pamoja na sisi ama kutuunga mkono, kutusupport au kutembea na sisi kwa yale maeneo ambayo wataweza kutembea na sisi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.